Sema ye, wewe unasema suale ye. Yeah. Nikisema ye, wewe unasema su.
Amen. Kwa Yesu kunalipa.
Mji uko tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Mji uko tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Uko Dada Elia James na mimi. Elia James.
Haleluya. Haleluya kanisa. Nawasalimia kwa jina la Yesu. Kwa majina naitwa Elia Tosha, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Nampenda Yesu. Naimba wimbo unaosema siku moja nilienda kwa rafiki yangu kumwomba msaada, akanambia hana. Badala ya kunitunzia siri, akaenda kunitangaza kwa watu mitaani, nikaitwa ombaomba. Lakini si kwamba nilikuwa nimekosa, nilipungukiwa. Na yule alikuwa mlokole kama mimi, mwenda mbinguni. Mungu apendezwe na tabia. Karibu DJ. Tusimame wote kwa pamoja tumwimbie Mungu. Mchapie Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo.
Kwaya James. Baada ya James, Mlima Moto tujiandae. Baada ya Mlima Moto, Agape.
Haleluya. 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 Jamani tumechoka. Tulia kidogo. Tulia kidogo. Jamani tumechoka. Kwa majina yako naitwa James Madiva. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania na nje ya Tanzania. Haleluya. Haleluya. Kiukweli leo ni mara yangu ya kwanza kufika huku, lakini nimemfurahia Kristo ingawa tumetoka mbali kidogo. Sasa kama unajijua wewe umekuja kwenye mkesha na Mungu anakupigania, unaweza tukasimama pale ulipo alafu tukamtukuze Mungu kwa pamoja. Amina. Yaani kama una uhakika kwamba Yesu ndiye anayepigania maisha yako, simama pale ulipo, alafu nyosha mkono wako kulia juu namna hii, alafu inua wa kushoto, alafu chapia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Alafu achia. Anza vizuri. Anza vizuri. Anza vizuri. Anza vizuri. Anza vizuri. Tuonyeshe vizuri. Kamegoma. Au nikupe fresh? Haya, anza tena vizuri. Tatu tu vizuri. Alafu tena namna hii. Hebu weka tu mikono namna hii. Naomba utulie kidogo basi. Unaofuata, unaofuata, unaofuata. Sio nyingi, sio nyingi. Nenda tena. Afu twende namna hii. Twende.
Ninapiga hiyo. Wewe mlima wa moto wapi?
Mlima wa moto.
Mlima wa fire uko wapi? Nauliza mmechoka? Nauliza mmechoka? Nauliza mmechoka? Nauliza mmechoka? Mbona mmepoa? Mbona mmepoa? Mbona mmepoa? Mbona mmepoa? Nauliza mmechoka? Nauliza mmechoka? Nauliza mmechoka? Nauliza mmechoka? Mbona mmepoa? Karibu mlima wa moto, tuletee songi la jioni. Baada ya mlima wa moto Agape, baada ya Agape Uamsho kwaya, ni mwendo wa kwaya sasa. Bandika bandua, twende namna hiyo. Twende makamanda wa Yesu.
Moto, Yesu ni moto.
Anzisha upya baba. Tunaitaka hiyo intro. Cheche. Hai. Ehe.
Yeah.
Vigelegele kwa Yesu.
Yote yamekwisha, yote yamekwisha, sidaiwi tena. Yesu amelipa, tumekombolewa kwa damu yake Yesu. Yote yamekwisha, yote yamekwisha, sidaiwi tena. Yesu amelipa.
Living well, living well, baadaye living well.
Yesu alivishwa taji ya miiba, alichomwa mkuki ubavuni, ili mimi nawe tupone. Alitemewa mate Yesu, alivishwa taji ya miiba, alichomwa mkuki ubavuni, ili mimi nawe tupone.
Vigelegele kwa Yesu na pale. Living Word, Living Word tunahitaji. Vigelegele kwa Yesu.
Kwa damu yake Yesu, yote yamekwisha, yote yamekwisha, sidaiwi tena. Yesu amelipa, tumekombolewa kwa damu yake Yesu, yote yamekwisha, yote yamekwisha, sidaiwi tena. Yesu amelipa, tumekombolewa kwa damu yake Yesu, yote yamekwisha.
Vigelegele kwa Yesu. Vigelegele vingi kwa Yesu. Barikiwe na Bwana Yesu, mlima moto baadaye tena tunaimba tena. Niwakaribishe Living Word, barikiwe sana. Mlima wa moto. Barikiwe sana. Living Word karibu. Baada ya Living Word Uamsho Kwaya.
Living Word, tukaribishe Uamsho Kwaya. Karibu. Uamsho Kwaya kutoka RBC.
Makofi kwa Yesu. Sijasikia makutano, makofi kwa Yesu. Haijaingia akilini, makofi kwa Yesu. Makutano wote, makofi kwa Yesu. Wow. Ni Uamsho Kwaya kutoka kwa Bishop Daudi pale RBC. Amen. Karibuni sana RBC.
Anaitwa dada Naomi au Mama Hosea, mke wa mtu, mke wa mchungaji.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Macho yangu yako mbele, natazama ya mbele, akili yangu iko mbele, ninawaza ya mbele. Wewe kamata kwanza. Subiri kidogo. Mungu pia amesema Wanyakyusa hawaibaki mpaka watambulishe. Macho yangu yako mbele, natazama ya mbele, akili yangu iko mbele, ninawaza ya mbele, mimi natembea kwa mbele, niko kimbele mbele. We, usinitafute, nimekesiti ya mbele. We, Yesu alisema injili isonge mbele, mimi kesi ya niko bize kupeleka injili mbele. Kwa hiyo usiniguse, usinipunguzie mwendo. We, nipishe nipite. Muda wangu umeisha. Yesu anarudi Bwana. Twende studio.
Twende kama. Twende, twende. Nataka tuimbe wote kwa pamoja. Niachie tuimbe hivyo. Sema ah. Bado sijasikia. Twende. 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 Hapo chache. Angalia sana mwanangu. Twende tunaangalia wewe. Twende. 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 Come on, come on, come on, let's go. Mbele kwa mbele Bwana. Che. Ay. Twende. Twende. Iga tabia njema kijana, baba, mama, kaka, dada. Ay. One, two, come on, let's go. Ay. Twende tena. Zungusha. Omba sana mpendwa. Twende na kichwa chako ni. Tikisa hicho kichwa wewe. Tikisa. Mpaka meno yatikisike. Punga mkono wako namna hiyo. Che. Punga tu kwa Yesu. Tunapungia Yesu sio kesia. Tunapungia mfalme wa wafalme. Jehova Shama aliyetufanya tuwepo leo. Punga kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu. Tukawashe moto. Bwana na kanisa. Tukawashe moto. Wachawi waungue. Washa moto. Mungu ni Mungu wetu ni moto ulao. Hebu fanya tu mkono wako namna hii. Hey, moyo, moyo, moyo.
Twende msituni, twende makanisa, tukawashe moto. Viziwi wasikie. Mungu ni moto. Barikiwa na Yesu. Barikiwa sana. Washa, washa. Haya, haya, haya. Wewe, wewe. Haya, haya. Two. Two, two, two. Twende hiyo. Two, two, two. Two, two. Haya, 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 haya. Tunaenda, tunamaliza, tunamaliza. Twende. A, E, I, O, U. Bado sija, twende. A, E, I, O. Namna hiyo. Twende. 1, 2, 3, 4. Twende. A, E, I. Haya, sogea kidogo. Twende kamanda wa Yesu. Namna hiyo. Twende. Twende, twende. Wewe. Makofi mengi kwa Yesu. Haleluya.
Hebu mpigie tena Yesu makofi. Haleluya. Ukileta mchezo kwa Yesu ana watu wengi. Ukileta mchezo kwa Yesu. Sasa umezima mziki.
Ukileta mchezo tena tuko hapa.
Ninaomba tusimame wote, alafu wote ambao tuko nje naomba tuingie ndani. Mama Elisha yuko hivyo na mimi nimenielewa, wapiga vyombo. Japo kama mlikataa lakini muingie ndani. Hilo jina lingine ni geni kidogo, gumu kidogo. Maana unajua niliendaga shule alafu nikaishia pale kwa jirani yangu. Naomba muingie ndani. Wapiga vyombo muingie ndani na kanisa lote naomba tusimame sasa. Kama kuna mtu yuko nje naomba aingie ndani kwa kumheshimu Mungu. Asiwepo mtu nje tafadhali. Asiwepo mtu nje tafadhali. Kwa kumheshimu Mungu naomba tuingie ndani. Yes. Praise, naomba tusogee madhabahuni. Asante Yesu. Asiwepo mwenye kukaa. Asiwepo mwenye kukaa. Tunatamani tumwabudu Mungu kwa muda mfupi.
Yesu.
Na baada ya hapo tuende tukasikilize neno kifupi. Na baada ya hilo neno ndio litatupeleka kwenye worship na tutaenda kumuomba Mungu sana usiku wa leo. Tunatamani Mungu atuhurumie. Kama kuimba tumeimba sana. Kama kucheza tumecheza sana. Sasa tunatamani tusikie Mungu anatuambia nini usiku wa leo. Amina. Inawezekana umetoka nyumbani kwako moyo ukiwa umeinama, lakini tarajia uzima wa kimungu mahali hapa. Kwa kumheshimu Mungu naomba wote tutainua mikono, alafu Pastor Isaac ata worship, na baada ya hapo ataomba mwenyewe, na baada ya hapo tutamleta mhubiri Yesu. Natamani wote tuingie ndani. Natamani wote tuingie ndani. Haleluya. Kama tumeweza kuvumilia toka hapo mwanzo, ilikuwa saa 3, saa 4, saa 5 na mpaka sasa hivi ni saa 9. Naomba tuvumilie mpaka mwisho, watu wa Mungu. Amina. Amina. Kwa kumheshimu Mungu naomba tuvumilie. Na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Karibu mtu wa Mungu.
Unaweza ukanyanyua mikono yako juu namna hii kwa Bwana. Neema ya Mungu ni kubwa.
Mno inawe roho yangu ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu, ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu. Neema ya Mungu ni kubwa
Ingia tu ndani usikie neno la Bwana. Haleluya. Hapa hakuna mahali pa kuwekea Biblia. Acha nitasema tu kwa nitasema tu alafu utaendelea kunifuatisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitengenezee maiki kidogo, ilikuwa ni ya waimbaji lakini saizi niko mimi nahubiri. Haleluya. Haleluya. Weka makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Walioko nje nisikie shangwe na kelele nyingi. Amen. Kumbuka tu mwenyekiti alisema kama utaondoka utabeba mtu, ukifika mahali tu ambapo hujafika ni katikati kabisa, pikipiki inazima. Na mimi niseme tena kwa mara nyingine, izime tu iwake saa 11 asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki. Haleluya. Kwa sababu haiwezekani tumeanza wengi alafu tunamaliza wachache. Huu ni ushirikina kama uchawi mwingine. Jamani, amen. Waimbaji walioimba tuone hivi mikono, naona ni wachache. Sijui, usiseme kwamba kwa nini tuko hapa. Tuko hapa kwa sababu tunamtaka Bwana na nguvu zake. Haleluya. Mtu asiyependa maombi yuko mbali na mimi. Haleluya. Nataka watu ambao tunataka kukutana na Bwana lazima tuingie kwenye maombi. Hakuna mahali tutakutana na Bwana isipokuwa kwenye maombi. Sema amina. Hatuwezi mahali kutana na Yesu kama hatutazama ndani. Na ndio maana hata Petro akaambiwa, wewe kamata nyavu alafu peleka ndani sana, maana ndipo Bwana anapopatikana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Chapia tena Yesu makofi mazuri. Haleluya. Nataka nifundishe vitu vitatu usiku wa leo. Sema amina. Ulioko nje usisikilize kwenye madirisha, ingia ndani. Haleluya. Mimi ni mzee wa haishi mpaka imeisha. Haleluya. Yaani hii haishi mpaka imefanya nini jameni? Imeisha. Tumeruka hapa na kina Mwangupili, tumecheza hapa na kina Kesia, lakini saa hii ni zamu yangu. Si kana kwamba sijui kuimba, ninaimba sana. Si kana kwamba sijui kucheza, umeona bala langu na hapa tu nilikuwa nacheza kistaa kidogo, maana nina wakati wangu mbele, kwa hiyo nikasema nilinde mafuta. Haleluya, haleluya. Chapia tena Yesu makofi mazuri. Pamboni, chapia tena Yesu makofi mazuri. Nyanyua tu makofi ya juu namna hii. Acha kuchezea Yesu kama mtoto mdogo. Pigia Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Acha niongee mambo matatu ya muhimu kwako. Sema amen. Mambo matatu ya muhimu. Nilikuwa nimeandaa ujumbe unasema heri mwisho, lakini nikasikia Roho ananisemesha. Haleluya. Hebu sema mtumishi alisikia Roho. Semezana na huyo jirani, hata kama ana sura ya tafadhali nipigie, mwambie tu kwamba mtumishi alisikia Roho. My God. Alafu ukiongea naye usiongee umenuna, atakuogopa. Ongea naye una smile, unatabasamu, weka sura ya mapokezi. Hatuko kituo cha polisi hapa. Unajua kuna mijitu mingine iko kanisani. Tangu imeingia. Tangu imeingia hii hakuna cha kwa jina la Yesu. Tuweke mic vizuri. Haleluya, msituchanganyie mafaili. Maiki zimekwama, mwangalie betri. Sema amen. Maiki zimekwama, muone mfundi mitambo. Achana na ushindwe kitu gani sasa? Mambo mengine haya jamani. Mambo matatu muhimu nataka nizungumze usiku wa leo. Jambo la kwanza, unyenyekevu. Jambo la kwanza nimesema ni nini? Unyenyekevu. Sikiliza. Sasa tujifunze kidogo, wacha nitupe hii. Inaweza ikawa kwa mkia kama ile koti la Elia. Haleluya. Jambo la kwanza ni nini? Unyenyekevu. Sasa kwa nini tujifunze somo linalosema unyenyekevu? Nimesema kumbuka, nafundisha leo mambo matatu muhimu. Amina. Mengine ni muhimu, lakini haya matatu nisikilize kwa makini, alafu ukitoka hapa Taratibu ndio unyenyekevu. Unyenyekevu sio kutembea taratibu. Unyenyekevu sio kula taratibu. Unyenyekevu sio kukaa taratibu kama kiti kina mimba. Unyenyekevu ni hali ya kujishusha na kutokumhesabia mabaya wengine na kutokujihesabia haki. Huo ndio unyenyekevu ambao nataka niuzungumze jioni ya leo. Haleluya! Waimbaji mpo? Tunataka kwenda mbali. Zingatia unyenyekevu. Tunataka kumuona Mungu, zingatia nini? Wengi tumekosa unyenyekevu na ndio maana hatumuoni Mungu. Shida sio maombi, shida sio kunena kwa lugha, shida ni maombi, shida ni kutaka Bwana akupe neema ya kuwa mnyenyekevu. Na unyenyekevu unavuta vitu vingi, asikudanganye mtu. Mtu mnyenyekevu unaweza kuwa unatembea haraka haraka kama unakimbiza mbio za mwenge, lakini ni mnyenyekevu. Unaweza ukawa unatembea kama umeachika, lakini ni mnyenyekevu. Haleluya! Kutembea kwa mtu kusikupe tabu. Tabu ni kwamba je, anaishi katika hali ya unyenyekevu? Unyenyekevu. Waimbaji unyenyekevu, wahubiri unyenyekevu, vijana wanyenyekevu, wapiga vyombo unyenyekevu, wahubiri wenzangu unyenyekevu. Tukiwa wanyenyekevu, kanisa hili ni dogo. Tukiwa wanyenyekevu tusingekuwa, yaani nataka nikwambie utatoboa. Wewe fuata tu vigezo na masharti. Unyenyekevu. Vijana wa kiume unyenyekevu, hata mabinti wanatafuta vijana unyenyekevu. Sasa wewe upo huko tu kama muuza nani, yaani ueleweke. Yaani wewe kama popo ueleweke. Kuwa mnyenyekevu. Wanyenyekevu, Biblia inasema Mungu aliwapinga wenye kiburi tangu mbali. Mtu mwenye kiburi hajawahi kupatana na Mungu. Na ndio maana hata huyu mnamvunja leo anaitwa shetani sijui. Mnamkanyaga na wengine wanakuja hapa eti wanamkanyaga. Afu washenzi kabisa nyewe. Mnakujaga hapa mmevaa viatu vya juu hivi, mnakuja eti tunakuvunja, tunakuharibu. Wewe unamjua unayemharibu wewe? Unamjua unayemkanyaga wewe? Tunaposema tunapiga, hakikisha unapiga mwanangu. Ngumi kama ni ya sikio, kama ni ya kichwa, kama ni aya ya. Tunahitaji kanisa la Bwana ambalo linaingia ndani kabisa. Ninatafuta unyenyekevu, alafu akiingia kwenye maombi wanaomba kama wataomba tena. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, unyenyekevu unavuta baraka. Yaani usihangaike sana kufanya sana biashara kama huna unyenyekevu. Achana na biashara, wewe utakufa tu maskini. Na unakwambia ukweli, niamini mimi. Unyenyekevu, na hata watoto tunawataka watoto wanyenyekevu. Hakuna mtu anapenda kuzaa watoto ambao hawaeleweki. Tunataka wanyenyekevu. Kanisa tunataka wanyenyekevu. Hata wachungaji tunataka washirika wanyenyekevu. Taki shirika likipewa tu mwaliko linaswampa tu. Hata aliaji pumbavu kabisa. Aga kwa mchungaji wako, aga. Huo ndio unyenyekevu. Mwambie baba, tumealikwa mahali tunaenda kuhudumu. Akikukataza kaa kanisani kwako. Uendelee kulima maparachichi. Aga. Hata kama unajua kukohoa, sisi tunaitaka kukohoa. Yesu anaokoa. Na hasa miinjilisti ina shida. Kasoro wa hapa.
Kandamiza mama, kandamiza mama.
Akijua tu kukohoa, shida.
Hapo.
Akijua tu kushika maiki kama hivi, akikemea mtu kapepo kakalia, ye, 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 anaweuka. Wewe kuwa mnyenyekevu katika jina la Yesu aliye hai, ili Bwana akuinue, akupandishe viwango. Bwana anapandisha viwango watu walionyenyekea. Sema amina. Sema amina kwa jina la Bwana wa majeshi. Mungu anatafuta wanyenyekevu. Mungu anatafuta wamama walionyenyekea. Kamoni.
Hauna mbele wala nyuma, hela unayo, oa. Acha kutuletea migongano kanisani. Vijana wako tu kazi kuangalia angalia tu mabinti. Na nyinyi vijana mlioko ndani ya kanisa leo namalizana na nyinyi, maana sijui kama kesho nitapata nafasi. Ni marufuku kutembea na kabinti kama haka au mama kusimama mama yangu. Unakuta kijana eti yuko naye kwenye kwaya kamemshikilia hivi. Mnatafuta nini nyinyi mabinti hamjaoa wala kuolewa? Tunzeni utakatifu. Tunataka kumuona Mungu na kukutana na Bwana. Lazima utunze utakatifu, na utakatifu pekee ni kuwa wanyenyekevu. Sema amina kwa jina la Bwana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hebu soma kitabu cha Isaya kinasemaje? 66, kitabu cha Isaya kinasemaje? Mungu akukumbuke. Kitabu cha Isaya kinasemaje? 66 mstari wa pili. Naomba nisomee hapo Pastor Isaac. Pastor Isaac ameenda kuchomoa mtu Mbeya. Mnyenyekevu kweli kweli yule dada. Akitembea hivi utafikiri na yani, nikasema Yesu, mkumbukage na huyu dada waga naongeaga po kidogo mwe. Soma, hebu soma hapo mtumishi. 66 mstari wa pili anasemaje? Biblia inasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana.
Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vitu hivi vyote vikapata asema Bwana.
Lakini mtu huyu, sikiliza, ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye anaposikia neno la Bwana.
Mtu aliye mnyonge, mwenye roho atetemekaye
Huyo ndiye mtu ambaye Mungu anamtaka. Haleluya! Na najua kwa injili hii makofi yatakuwa machache, maana waovu ndio wako kanisani, waovu ndio viongozi wa dini. Haleluya! Viongozi ndio watu wenye vyeo kanisani, hao waovu. Haleluya, haleluya, haleluya. Waimba kwaya vaeni vizuri, waimbaji vaeni vizuri. Nilihudhuria kwenye kongamano moja, tulikuwa na Pastor Isaac. Nikatamani nifiche uso wangu hivi, nikamwambia Pastor, tunafanyeje? Akasema Pastor, vumilia tu. Nikasema siwezi kuvumilia uovu wa namna hii. Nikasema hizi zote zilizokaa mbele zote ni dhambi. Vaeni vizuri ili tumuone Bwana, maana wanaohubiri mbele saa nyingine ni wanaume wanaangalia mapaja ya wanaume. Come on, wewe vaa vizuri, come on, vaa vizuri. Nimesema vaa vizuri, nimesema vaa vizuri ili tumuone Bwana. Tunahitaji watu. Kwani ukivaa nguo ndefu ina we eh? Alafu tuko hapa tunang'ang'ana uwepo wako Bwana. Mungu akiangalia hivi anasema huyu uwepo unakuja namna hivi, huyo sio Mungu. Tunahitaji kurudi kwenye kanisa lile la kwanza. Haleluya. Unyenyekevu, unyenyekevu. Sasa kwa akili zako mbovu utasema ananisema mimi, sisemi mtu, isipokuwa nimesema tuvae vizuri, tuvae vizuri. Vijana wa kiume vaeni na mikanda, msije mkavaa chukuchuku. Mnavaaje bila mikanda? Vaeni mikanda tujue. Mnakuja mnatuvalia, alafu marufuku vijana wa kiume kuto kuvaa soksi. Mnamaanisha nini? Mbona mvai soksi? Mnakuja na tuviatu twa chukuchuku mmekuja. Alafu tusuruali mnatukatia kwa hapa. Wewe vaeni vizuri katika jina la Yesu aliye hai. Tuvae vizuri. Vaeni mikanda. Haleluya.
Hapo hapo mama.
Vijana mnatudisappoint. Na hasa waimbaji mnatuconfuse. Na ndio maana wanatuimbia hapa mambo ya ajabu. Wanatuimbia mambo ya ajabu sana. Ndio hiyo unakuta majinga kabisa. Eti shika simu yako tupige simu mbinguni. Una akili sasa wewe? Unatuimbisha manyimbo ya ajabu. Ana mbinguni wapi? Jinga kweli. Kanyaga, kanyaga. Kanyaga wachungaji, kanyaga, yaani mnatukanyaga hadi sisi. Si ndio hayo sasa niliyoyasema?
Hebu kazia hapo.
Sasa tunaenda kumchezea Yesu. Wewe, Yesu anachezea? Hivi tuko serious sisi? Tunaenda kumchezea Yesu afu nalipiga ngoma nalo linachanganya ngoma, sio huyu. Linachanganya ngoma eti tumchezee Yesu. Tuko hapa si kumchezea Yesu. Wanyenyekevu Mungu anawataka. Unyenyekevu unakupeleka kwa mtu sahihi. Amina. Mimi hao watu wote umeona nimekuja nao ni kwa sababu ya unyenyekevu. Haleluya, haleluya. Wasingekubali kuja na mimi. Unyenyekevu unakupa watu sahihi katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Kuna wengine mimi nimewajulia hapa. Kuna rafiki yangu mmoja akasema nakuja na uimbaji rafiki yangu, na wakaja naye, simjui hanijui, lakini akasema naenda nini? Unyenyekevu. Na wanyenyekevu ndio watakaoiona mbingu. I'm telling you, wanyenyekevu ndio watakaoiona mbingu. Unataka kumuona Mungu, unataka kuiona mbingu, kuwa mnyenyekevu. Na kuna walokole leo hii hata makanisani mwenu hamwalikani nyumbani, si ndio nilisema? Hawalikani nyumbani kwa sababu ukienda nyumbani kwa mtu unakula kuliko mwenyeji. Umekosa unyenyekevu. Yaani unakula kuliko aliyekualika. Wewe una unyenyekevu. Yaani unakula kuliko mimi mwenye nyumba, wewe una akili sasa. Kula kidogo hata kama ndio minyoo, semeshana na minyoo. Tuache ujinga. Unaenda kwenye nyumba ya mtu uwe makini sana. Sio umekuta kandizi umepita nako. Subiri mpaka upewe. Kuwa mnyenyekevu, sema amen. Tuweni wanyenyekevu. Hebu tikisa mtu mwambie kuwa mnyenyekevu. Mwambie tena kuwa mnyenyekevu. Unyenyekevu unakupa watu sahihi. Mungu akikukutanisha na mtu anakukutanisha na mtu sahihi. Na kuna wengine wamepauka sio kwa sababu hawana mafuta, ni kukosa unyenyekevu. Na ndio maana ukipaka mafuta yanagoma. Unyenyekevu. Kibali Mungu anatoa kwa wanyenyekevu. Jambo la pili, uwe mtu wa shukrani.
Kabisa. Amen.
Yaani jifunze kuwa mtu wa shukrani.
Kabisa mama.
Hata katikati ya mengi mabaya mazuri, jifunze kuwa mtu wa shukrani.
Kabisa.
Kuwa mtu wa nini? Wa shukrani. Hivyo ulivyomshukuru Mungu. Hivyo ulivyomshukuru nani? Mungu. Umepewa sura ya weusi, kaa nayo hiyo hiyo, tukujue wewe ni mweusi. Hata kwenda kununua paupau, mnaopaka paupau mshindwe mfululizo. Na mwanamke ulioko hapa, marufuku kupaka mafuta 3500. Marufuku. Unapakaje mafuta 3500 sasa? Wewe zimo sasa. Si bora sasa upake lens. Paka tu mafuta ya mgando lijulikane moja. Kuwa mtu wa shukrani vile ulivyomshukuru Mungu. Na nyinyi wa baba ulioko hapa, washukuruni wake zenu. Sura yako yenyewe unaijua, wanakuvumilia wewe. Yeah. Mshukuru Mungu kwa sura ulionayo na kwa mke ulionaye. Mshukuru Mungu.
Waambie.
Wanaume washukuruni wake zenu, uwe mtu wa shukurani.
Kazi hapo hapo mama. Hey, kazi hapo hapo.
Naona Jonathan anaingia amekasirika. Mimi anitishi. Yaani aingia amenuna, aingia anacheka, mimi sicheki na yoyote na mimi. Ila muwe watu wa shukurani. Huyo mwanamke wa watu amekuzalia mitoto yote inafanana na sura yako, na unajua sura yako ni ya ukoo. Si mshukuru sasa Mungu. Kuwa mtu wa shukurani. Wanaume wewe, muwe watu wa shukurani, acheni ujinga. Tuwe watu wa shukurani ili tuweze kumuona Mungu. Lakini pia kwenye madhabahu ya Mungu, popote pale unapoabudu, uwe mtu wa shukurani.
Amen.
Yaani kila Jumapili, Jumatano, peleka sadaka ya shukurani. Kwenye sadaka kuna nguvu, sadaka ya shukurani. Kwani 50:23 inasemeje kwenye kitabu cha Zaburi?
Anasema atoaye dhabihu ya kushukuru ndiye anayenitukuza. Haisemi atoaye maneno ya kushukuru. Anasema atoaye dhabihu ya kushukuru ndiye anayefanya nini? Autengenezaye mwenendo wake nitamuonesha wokovu. Uwe mtu wa shukrani. Jifunze kuwa mtu wa shukrani. Haleluya. Yesu anakaribia kurudi. Tuache kucheza kanisani. Tuache mchezo. Amina watu wa Mungu. Kuwa mtu wa shukrani. Tunataka kuingia kwenye maombi. Jifunze kuwa mtu wa shukrani. Jifunze kuwa mnyenyekevu. Haleluya, haleluya. Mnyenyekevu anaambatana na kitu kinaitwa utii. Haleluya. Utii. Siku moja tulikuwa na mkesha mahali fulani. Nikakuta vijana wengi sana wako huku. Wako kwenye choo huko. Wako hapo kupiga story. Unajua mimi sio mtu wa kawaida sana. Yaani mimi ukinani kukulalua hapo hapo sio ni kazi. Siku moja tulikuwa na mwimbaji mmoja akaimba, akaanza kutongoza humo. Maana sasa sio kwa approach. Wanasemaga tutumie hekima. Hii sio hekima sasa, ni ujinga. Wa kusema tuanze kutoa, kusema tuanze ku approach. Mimi hiyo ya ku approach naijulia wapi? Akamtongoza. Si ndio hivyo imekaa? Alipomtongoza huyu dada wakasema naye. Mwimbaji alikuja kuimba kwenye mkutano. Nikasema huyu ameshaukanyaga. Kesho asubuhi tunaye. Mtu kama huyu sio, na hakuna dhambi ambayo utaniambia kwamba eti nilipitiwa kama dhambi ya uzinifu. Eti hiyo dhambi nilipitiwa hiyo. Unavua nguo ya kwanza Roho Mtakatifu hajasema. Mwimbaji, unavua nguo ya pili. Ilikuwa hapo nilipitiwa hapo. Ulifanya makusudi. Na watu kama hawa, mimi nilisema siku moja kanisani nikasema hawa sio wa kuongoza sala ya toba ya hivi hivi. Hawa jamani wa kuongoza sala ya toba ya kisasa. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Niko mbele zako, niko mbele zako teke. Kafie mbele. Cha ujinga ujinga kanisani. Na ndio maana tumuone Mungu. Nini mizizi iko kanisani? Miasherati iko kanisani. Sikiliza, na uzinzi sio mpaka ukavue nguo. Saa nyingine Biblia inasema wamesema kuzini ni dhambi, lakini Yesu anasema mimi nawaambia, au kimtazama umeshamalizana naye.
Kimtazama.
Na haya mapepo tunayo mengi sana.
Yapo.
Yaani wewe unacheza hapa, mwingine yuko kuimagine. Walioumbika Mungu awabariki. Na wewe ambaye unaona nyuma kama hamna hamna, wewe vumilia, hali sio nzuri. Vumilia. Na kuna wengine hapa sasa madada watu wameumbika, wanajichezea, wanajitikisa kichwa na wana usiku uumbaji wa Yesu. Unakuta lizinifu linaanza kuangalia. Huyu dada naona anakatika. Sasa wewe anapokatika unamaanisha nini? Kama wewe sio ndio muovu. Hivi kati ya mimi ninayecheza na wewe unaanza kunifikiria nani muovu? Eti wachezaji taratibu taratibu, wacheze kilokole. Tuoneshe sasa kucheza kilokole ni vipi? Unachezaje kilokole? Unacheza hivi? Ndio kilokole? Cheni ushirikina ni. Wewe kama utaumbika mshukuru Mungu. Fika mahali toa sadaka shukrani, mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu nimeona hamna. Mshukuru Mungu. Hakuna watu wanajikubali kama mimi. Mimi najitaka ni pisikali. Sasa kuna pisi hapa anajikuta. Yuko hapa, ajitokeze. Hamna. Na hapa nina miaka ya kutosha. Wewe ukiniangalia unaona kama kichelechele. Hamna. Acha uchawi. Mimi mama mtu mzima. Mbona hapa mseme mimi mlianza kuona maono? Maana wajinga nao wako kanisani wanaanza kuangalia na maono huko. Nikawa namuuliza Rose rafiki yangu, nikasema wewe mbona hujavaa pete ya ndoa? Anasema unajua. Nikasema wajinga wako na humu jirani. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Uwe mtu wa shukrani.